Maisha ni safari, lakini mafanikio ni safari ndefu.
Mwantu, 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 maisha na safari ya mwantu, safari yake, safari ya maisha mwantumu, simulizi ya mwantumu, maisha na safari, safari ya mwantumu.
Jifunze kupitia simulizi hii ya Mwantumu. Mwantu, Mwantu, Mwantumu alikataa umasikini Mwantumu, na leo hii ni tajiri. Ni mengi alipita Mwantumu kwa tajiri.
Mwantu, mwantu, mwantu,
Oh, Mwantu, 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 Mwantumu.
maisha na safari ya mwantumu kubakwa, maskini familia duni, mwantumu, mwantumu, mwantu.
Habari gani mabibi na mabwana wote ambao kwa mara ya kwanza kabisa mmepata wasaha na fursa kuweza kuisikia sauti hii ikija kwenu. Leo nimewaletea kitu kipya kabisa ambacho nimekitafiti, nimekichunja na nimekiona kinakufaa wewe msikilizaji na mtazamaji unanifuatilia katika akaunti yangu ya YouTube. Hii ni simulizi ambayo inayomuelezea au inayoelezea maisha halisi ya binti au mwanamke aitwaye Mwantumu. Mwantumu, mwanamke aliyezaliwa katika maisha au katika familia ya kimaskini. Mwantumu yeye pamoja na umaskini uliokisiri katika familia yake, wazo la utajiri linazaliwa kwenye akili yake na anakwenda kuukataa umaskini, japo umaskini unamhitaji uwe nawe au uwe naye maishani. Lakini yeye Mwantumu anasema hatokubali kuwa maskini. Mwantumu huyu tunayemzungumzia leo au simulizi yake ya leo itakayoanza muda mfupi ni binti aliyezaliwa kijiji kimoja kiitwacho Mibono kilichopo wilaya ya Sikonge mkoani Tabora. Kwa sasa Mwantumu ni tajiri mkubwa au mwajiriwa katika kampuni kubwa ambayo inapatikana na inajulikana duniani. Mwantumu amepata bahati ya kuwa mtu wa kwanza kuwa mkubwa kuwahi kutokea katika kijiji kile cha Mibono wilaya ya Sikonge mkoani Tabora. Mwantumu leo yuko katika shughuli yake na leo ni siku yake ya kuzaliwa. Wafanyakazi wenzake pamoja na mabosi na makampuni tofauti tofauti wamealikwa kwenye happy birthday ya binti tajiri aliyetokea katika maisha ya kimaskini aitwaye Mwantumu. Labda kabla sijaenda mbele zaidi nikwambie msimulizi wako wa simulizi hii ninaitwa Pascal S. Kapela au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba wa Tanzania. I am a boy maboy from Ng'ambu, Unyamwezini, Tabora, Tanzania. Lakini mimi ndiye mtunzi, lakini pia mimi ndiye msimulizi wa simulizi hii itwayo Mwantumu. Mwantumu yupo kwenye sherehe yake sasa ya kuzaliwa. Kabla hatujajua, ili sote tuweze kujua alipitia njia gani mpaka kutoka katika ule umaskini uliokisiri mpaka leo hii kuwa mtu maarufu mkubwa bora kuwahi kutokea ulimwenguni. Ndugu, jamaa, marafiki na wakazi wa kijiji chake Mibono, wilaya ya Sikonge mkoani Tabora wamebaki mdomo wazi baada ya kumwona Mwantumu amekuwa tajiri. Nadhani hii ni kubwa kuliko.
Liwalo liwe, liwalo liwe, liwalo liwe, liwalo liwe, liwalo liwe, liwalo liwe.
Mwantumu.
Kabla hatujajua alipitia njia gani kuwa tajiri, hiki kipande nimeona nianze nacho kama introduction. Imefikia wakati sasa Mwantum ameitwa na MC mcheshi ambaye alikuwa akisherehesha pati ile ya happy birthday ya huyu mwanamke mzuri, binti mdogo anayezishika hela kubwa aitwaye Mwantum. Mwantum, binti aliyetoka katika kijiji cha umaskini, familia duni, ilikuwa haiwezi hata kumudu kilo moja au mlo mmoja kwa siku. Mwantum ameitwa na MC aongee machache kwa ajili ya kushare na wageni walioko eneo hilo. Mwantum alianza kwa kusema,
Habarini mabibi na mabwana, hao siku ya leo siku nzuri kwa ajili ya kuweza kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Kabla ya yote, napenda nimshukuru mama yangu mzazi, napenda nimshukuru baba yangu mzazi, napenda nishukuru ndugu jamaa na marafiki ambao mko hapa, lakini pia nishukuru wafanyakazi wenzangu na mabosi wa makampuni mbalimbali ambao kwa heshima ya kipekee mmekubali kuhudhuria mwaliko huu. Kwa msio nifahamu, jina langu naitwa Mwantum, baba yangu mtamfahamu baadaye. Oh, ni kwa sababu MC ameniambia ni share nanyi kitu kimoja, hivyo mimi nina kitu kimoja cha kutaka kuambia, na historia yangu fupi ya kipande cha maisha yangu kinanikumbusha mbali sana wakati ambao mimi nilikuwa kijijini. Wakati huo mimi nilikuwa niko darasa la 5. Umri huo kukuhisia nilikuwa kama darasa la nilikuwa na umri kama miaka 9, 8. Kumbukumbu kama inarejea, inatoka, inananili. Lakini leo ni siku ya furaha, nisingependa kushare hiki kitu, lakini nimeona tu ni share kwa sababu mnaweza mkaniona niko hapa. Baadhi ya mapito yangu naomba myajue. Huwa nalia sana nikikumbuka ile siku ambayo hata sitaki kuikumbuka ilikuwa ni tarehe ngapi, wakati ambao mama alikuwa ameniagiza kwenda kuchota maji. Mama alikuwa ameniambia nikachote maji. Kama jinsi unavyoelewa, wakati huo kijijini palikuwa ni bado kijijini sana, hivyo maji yalikuwa yanapatikana mbali, huduma za maji zilikuwa hamna. Nilichukua ndoo kama ilivyo kawaida, nikaenda kuchota maji, lakini wakati wa kurudi nilikutana na wanaume watatu. Hawezi kuamini, hawezi kuamini wale wanaume walichonifanyia. Mabibi na mabwana, hii inanifanya nione dunia kuna wakati ni sehemu mbaya ya kuishi. Acha niendelee. Wale wanaume walinikamata, waliniziba mdomo na kuweza kunitupilia kule ambako kulikuwa kuna shimo na kichaka kikubwa ambacho ilikuwa sio rahisi mtu kuweza kusikia sauti yangu, na wala ilikuwa sio rahisi mtu hata kuja kuleta msaada pale. Hawezi kuamini, mabibi na mabwana, wale watu walinibaka, walinibaka wale wanaume watatu, walinifanyia ukatili mbaya sana. Wale wanaume sijui walikuwa wamenipania, walikuwa wakirudia zaidi ya mara moja, Kama jinsi unavyoelewa, mtu wakati unabakwa unakuwa hujalizika, unakuwa unaangalia kujichomoa katika hiyo suluba, unatumia nguvu nyingi. Kwa waliniumiza. Walivyomaliza kunibaka, walinifanyia kitu kingine tena, walinilawiti wale wanaume, walinilawiti, waliniharibu sehemu zangu za mwili, waliniharibu sehemu zangu za siri, waliniharibu kisaikolojia. Mwili wangu uliumia kiwango ambacho siwezi kukikumbuka.
Mwantumu aliendelea kueleza mengi na dhamira yake yeye kuwa tajiri siku moja. Wakati huo alikuwa yuko darasa la 5. Wakati huo yeye Mwantumu aliokolewa na wasalia mwema baada ya siku 2 kupita. Mwantumu alizilai akazinduka, alizilai akazinduka, baada ya siku 3 akapata msaada. Mwantumu aliendelea kueleza kama isingekuwa Mungu kusaidia, basi siku hiyo yeye alikuwa ni ya kufilia mbali, maana siku 3 nzima kuona msaada. Binti Mwantumu mdogo, umri huo alikuwa kama jinsi ulivyomsikia, miaka 5, 6, 7, 8. Binti mdogo aliyebakwa. Mwantumu baada ya kumaliza matibabu, kijiji kizima cha Mibono mkoani Tabora walikuwa na habari hilo. Magazeti, vyombo vya habari vilitangaza kuwa kuna binti mdogo ambaye tunalihifadhi jina lake amebakwa, lakini kijiji kizima walitambua kwamba Mwantumu amebakwa. Hivyo alikaa nyumbani miaka 2 na zile ndoto zake za kuendelea na masomo ili kuja kuikomboa familia yake na yeye kutoka katika ule umaskini ziliyayuka mfano wa mshumaa unavyoteketea wakati ambao zinamwachia mwangaza mwanadamu. Mwantumu. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii iitwayo Mwantumu. Tutaendelea zaidi. Hivyo una mengi ya kutaka kujua Mwantumu ni nani? Mwantumu amezaliwa na baba yake anaitwa nani? Mama yake anaitwa nani? Hivyo simulizi hii inalenga maisha halisi ya mwanadamu, lakini ni ukweli halisi wa maisha halisi ya Mwantumu. Tuendelee kuisubiria sehemu ya pili ya simulizi hii iitwayo Mwantumu. Msimulizi wa simulizi hii ninaitwa Pascal S. Kapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania.
Maisha ni safari, lakini mafanikio ni safari ndefu.
Mwantu, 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 maisha na safari ya Mwantumu, safari yake, safari ya maisha Mwantumu, simulizi ya Mwantumu, maisha na safari, safari ya Mwantumu.
Jifunze kupitia simulizi hii ya Mwantumu. Mwantu, Mwantu, Mwantumu alikataa umasikini Mwantumu, na leo hii ni tajiri. Ni mengi alipita Mwantumu kwa tajiri.
Mwantu, mwantu, mwantu,
Oh, Mwantu, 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 Mwantu,
maisha na safari ya Mwantumu kubakwa, maskini familia duni. Mwantumu, mwantumu, mwantu,